Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mariamu Idi Sefu. Ilifika siku na siku fulani nilienda shamba. Baada ya kwenda shamba, nikaenda kugombeka mpunga. Baada ya kugombeka mpunga, basi nikawa nikagombeka, nikafikia kama sehemu kidogo nikadondoka. Baada ya kudondoka, nikaona mwili wangu kama gunia, unaona kunyanyuka hauwezi, mdomo ulirudi huku.
Ndio.
Sasa ndo baada ya kudondoka pale, kuna jirani yangu yupo alikuwepo, nikamwambia basi niitie mama na nimpigie mama Salma aniombee. Akaniombea kule shamba tayari, akanifuata mume wangu mpaka nyumbani. Nikasema msinifikishie nyumbani, nifikishieni madhabahuni kwetu. Akanifikishia madhabahuni. Nilipofika pale mama akaniombea. Nikapata unafuu mpaka wakati ananitoa nje nikaona kama joto fulani lilipita mdomoni. Lilipotoka hapo basi ndio nikawa niko nafuu, nikapelekwa Mzumbe kulazwa, wakawa wameniangalia angalia siku mbili. Niliporudi basi nikawa si jambo kabisa na nikarudi vizuri. Kwa hiyo Mungu wa Nabii Joshua anatenda, Mungu wa Nabii Joshua mponyaji, anaponya kwa kila jambo, hamna kinachoshindikana. Ni tuombe tu, tuombe tukikaa tukiomba, kwa sababu kuna ubinafsi mwingi duniani.
Kwa hiyo hilo jambo lilikuta shambani ghafla.
Shambani ghafla kwa mtu, lakini nilikuwa nafanya kazi.
Ndio. Unawaambia nini wasikilizaji ambao wanakusikiliza saa hizi na wanapitia kwenye changamoto kama ya kwako?
Nao watapona tu, wapitie kupitia njia hii ya Nabii Joshua, waombewe wapone, kwa sababu mimi mpaka ulimi ulikata, mpaka uso wote ulifua ganzi, lakini mpaka sasa hivi nakula vizuri, nafanya tena kazi. Mungu asante wa Nabii Joshua na Mama Salma, Mungu ambariki pamoja na Nabii.
Makofi kwa Mungu wa baba yetu Nabii Joshua. Subiri mama, wasalimie watu wawili kutoka huko ulikotoka, waambie na wao waje kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua.
Namsalimia mwanangu Sharifa akiwepo Tunduma, Mungu ambariki, aje naye aombewe mtoto wangu. Alafu namsalimia wifi yangu akiwa Changalawe, Adija Musa, wote aje hapa aombewe ili apone.
Asante sana.